Ndapigana bure.
Nenenda sababu kila siku kikiweka chakula akichukua mkiwa kwa wali mandazi mpaka leo dishi la viazi mimi sikubali.
Ah, usije kwenda. Eh, jamaa wanangu mie wataniua jamaa.
Tumeondokewa ni mama mlezi, mama wa Jufe, mama wa Wapemba, mama wa Wazanzibari.
Simanzi na majonzi yanaendelea kutanda katika tasnia ya maigizo ya michezo ya Kiswahili hapa visiwani Zanzibar, hususan kisiwani Pemba, baada ya msanii nguli na maarufu kutoka kundi la Jufe Filamu Company ajulikane kwa jina la Time Ali Kombo maarufu Bikidecha kufariki dunia baada ya kuugua. Msanii Mohamed Ali Kombo maarufu Mwinyi Mpeku alikuwa ni miongoni mwa wasanii waliofika kumsitiri msanii mwenzao, na itakumbukwa kwamba msanii huyu akicheza kwa karibu sana na marehemu kama wazazi katika filamu mbalimbali hapa kisiwani Pemba, ikiwemo iliyojulikana kwa jina la umaarufu kama Mume wa Mwanangu. Na hapa msanii anamwelezea marehemu kiujumla.
Kwanza tuna huzuni kubwa sana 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 kwa kuondokewa ni mama wa Jufe, sababu kuna mzee wa Jufe ni Peku, lakini kuna mama wa Jufe ni marehemu Bikidecha. Bikidecha ilikuwa tuishi naye kama ni mama tusema, wengine tukiishi naye kama bibi yetu, wengine tukiishi naye kama ni ndugu yetu, dada yetu, na tulikuwa naye karibu sana. Kiukweli kama Jufe ama kwa wasanii wote wa Pemba na Zanzibar kwa ujumla, tumepata pigo. Nafasi kama ile sijui kama atatokea mtu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu atupe mtu mwenye kuelimisha kimfumo ule wa Bikidecha. Lakini na jingine, Bikidecha katika matatizo yake ya kuumwa tulikuwa naye karibu, na ilikuwa tuishi naye kama ni family. Ukiacha masuala yetu ya sanaa, lakini tulikuwa naye kama ni familia yetu, kwa sababu na hili ndio linalotakiwa. Sisi kama wasanii tusiangalie mmoja mmoja, lakini wasanii kwa jumla. Hata juzi tu tulikuwa na kikao cha mahusiano, kwa sababu vikundi kujenga ukaribu au kujenga undugu, hii ndio inayotakiwa. Na likitokea kama hili, tuonekane kama wasanii, lile jambo ni letu, si la mtu, ni letu na tulivae kama letu. Halafu jingine, umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, na ndio tunaotakiwa kama wasanii, tuwe na umoja wetu, umoja mpana, sio huyu anamsema mwenzio, huyu anamsema. Ni msiba mkubwa sana na huzuni kubwa sana. Hata kusema naweza nikasema ndani yangu nina kigugumizi, sijui mwenza wangu nitampata wapi, kwa sababu huwezi ukacheza. Kuna mwenza wa mtu kwa mtu, yani mume kwa mume, lakini kuna mwenza yule ambaye kwa mnacheza kama ni wazazi, mnaifahamisha jamii. Mimi nasema walioko nje ya sanaa wanaiweza sanaa, wajitoe muhanga kama Bikidecha. Bikidecha alijitoa muhanga, ilikuwa hana usiku hana mchana. Alijitoa kwa kuielimisha jamii ya Wazanzibari. Lahaja yetu ilikuwa anaipenda sana kuitumia. Ukimwendekeza huku siku akwambia atungie hapa.
Na kiacha kwao kambini, kindende hakika iko jani mavini we.
Usikae kina ukitukana wenzio we, utambue mie ninkoja.
Kwa sababu hapa ndipo watu watongo wapo. Na yale maneno machaza ya wasanii ndiyo maneno, na ni pale aliponambia mie Mwinyi, kindende ninakiacha kwao kambini. Kindende hakika iko jani mavini. Hakutusi pale, anasema
Na kiacha kwao kambini, kindende hakika iko jani mavini we.
Usikae kina ukitukana wenzio we, utambue mie ninkojani mumeo we.
Salata mwana magendo salata.
Kama ubora wa sanaa, kwani nsewe uwapi? Si kambini ndiyo ngoma.
Kana uacha kambini msewe hauko Kojani, Kojani special kwa kuvua tu.
Ni kweli tulikwenda, lakini wale Jufe walikata ile kazi, wakasema kwamba pesa ni ndogo, hawawezi wakenda. Sasa Mwinyi pale ambaye kama ndiye baba letu pale akatuambia japo kama pesa ni ndogo twendeni sie, yani kwamba twenda onesha ujuzi wetu, yani twenda jitambulisha, yani tuwafanya kazi hapa petu tu, hatujenda nje ya kwetu. Yani tutakapokwenda kule itakuwa ni maarufu wetu, tutapata kule soko, tutapata kufanya kazi kule na watu watatujua. Na tulikwenda tukafanya kazi, lakini tulikwenda tushawashauri Jufe, wao wakasema hawashiriki kwa sababu pesa ni ndogo. Akatuambia Mwinyi, twendeni, ni kama kutembea, ni kama kujitambulisha, watu wa Tanga hawatujui, hawajawahi kutuona. Na tulikwenda tukafanya kazi vizuri. Kwanza ni mwizi wa futari, ndio ya mwanzo nilianza kucheza kwa Jufe, na hapo nilicheza kwa hofu kwa sababu hatujawahi kufanya kazi na wao wala hawajawahi kuniona.
Ndio filamu ambayo umecheza.
Walikuja tu Mwinyi pale, jamani, twendeni mkatusaidie kazi yetu, ndio tukenda pale tukacheza, lakini nilicheza na hofu kwa ndio ya mwanzo.
Labda tuelezee kidogo katika swala zima la Msewe. Wewe una miaka mingapi umecheza Msewe, lakini pia labda kitu gani ambacho kimekuvutia kuweza kuwemo kwenye Msewe? Kwa sababu binafsi mara mwisho nimekuona wakati sherehe za Mwenge ambazo zinaendelea sasa hivi, labda Msewe nao ilikuwaje kwa upande wa Msewe?
Humsewe zamani nilikuwa sichezi, nikapata rafiki yangu tu ikawa mwenye kikundi cha Msewe. Siku hiyo akanambia twenzetu Vumawimbi, na mie sikujui, nikamwambia huko sikujui nitakwenda, na mie nataka nikujue, nasikia tu Vumawimbi Vumawimbi. Nkenda pale nkatizama watu, sijacheza, nilikaa tu sungo nikaangalia. Tukakana siku ya pili kukazuka tena kuna harusi, tukenda mitondoni hapo. Sasa ule mwenzangu akanambia hawa hawatakubali kama hujacheza, na wewe cheza. Nikamwambia sijui. Akanambia wewe tizama watu wachezavyo. Nikaanza na mie kuingia siku ya kwanza, nikaona kama taharibu. Tukenda tena na siku nyingine watu wakenda, mie nsende. Sasa wale wenzangu wakamwambia yule yule mwanga, mbona kuna nleta halafu karudi. Aye mwenyewe tu ajisikia, pengine ajisikia vibaya. Wakenda safari zao. Siku ya pili kulipotokea kwenda tena kwenye ngoma, wakanita wakanambia usione vibaya, njoo ucheze kama wataka hii ngoma. Tena pale na mie nikajiunga, ikawa najumuika na wenzangu popote, tushakwenda bara, tushakwenda Unguja, tushakwenda sehemu nyingi sana kwa sherehe za serikali.
Ile ni miundo ya maneno matamu au maneno machaza, watu wakasema wazungumza, kumbe ni maneno tunafumba kitu ambacho kuwa wewe usiyekuwa msanii huwezi ukakifumba. Tuna msiba mkubwa. Tunawaambia Wazanzibari wote, wasanii wenzetu wote walioko Zanzibar na nje ya Zanzibar na duniani kote, tumeondokewa na tunaambiana sote kwa pamoja tuwe pole. Lakini wa kupewa pole zaidi ni familia yake, lakini na Jufe, kwa sababu tumeondokewa ni mama mlezi, mama wa Jufe, mama wa Wapemba, mama wa Wazanzibari.
Msanii Bikidecha ambaye kwa sasa ni marehemu, akiishi maisha ya kawaida sana na kwa karibu na watu mbalimbali, lakini cha kusikitisha zaidi, msanii huyu ambaye alikuwa katika kundi maarufu kisiwani Pemba kutoka maeneo ya Kilimandege, wilaya yote mkoa wa Kaskazini Pemba, kuonekana kutopata mafanikio kutokana na kazi yake hiyo ya sanaa na kufikia hatua hadi kusema kwamba yuko tayari kuachana na sanaa hiyo. Kifo cha msanii Bikidecha kimeleta pengo kubwa sana kwa wasanii mbalimbali na rika mbalimbali, wakiwemo hata vijana, kama ambavyo msanii maarufu Dongo akielezea hisia zake kutokana na pengo hilo.
Hamisi Ali Omar maarufu Dongo. Nitoe taarifa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na msanii mwenzetu Bikidecha. Kusema kweli, Bikidecha tuliishi naye vizuri mwanzo hadi mwisho wake, na tulikuwa tunaishi naye kama mama yetu,
Mama, ulipaswa ufike kituoni mapema sana.
Baba, nitishiwa kuachwa.
Unajua kesi kama hizi mara nyingi huharibiwa na raia wenyewe, hasa kwa mambo kama haya ya muhali haya. Ni shida.
Baba, sikuwa na jinsi kwa hili jambo lishapofikiria, na kuomba baba unisaidie.
Sawa mama, usiwe na wasiwasi. Hizi ndizo kazi zetu, na ninachokuomba kwamba utoe ushirikiano wako ili tuweze kuwatia hatiani wale wote walioshiriki.
Sawa baba, nakusikia.
Ehe. Sasa
na kwenye usanii, kwenye sanaa yetu hakukuwa na utofauti wowote, kwa sababu yeye alikubali kama msanii tuishi naye mazingira yoyote.
Na kusema kweli twasikitika sana kwa kuondokewa naye. Hili ni pigo kwetu na ni pigo kwa mashabiki wote ambao wanafuatilia kazi zetu. Niseme kwamba hatuna chochote cha kulaumu kwa sababu hii ni kazi ya Allah. Yeye ndo alotuumba na yeye ni kazi yake kutuchukua. Kwa maana hiyo niseme tu kwamba kwa hili twasikitika sana kwa sababu Bikidecha ni mtu ambaye alikuwa makini.
Mwanangu, usihuzunike, hili jambo litakwisha. Sawa? Sasa kitu ninachokwambia, chukua hizi pesa uende ukanunue dira, viatu na dawa za maumivu. Unasikia eh? Shika. Shika. Chukua hizi pesa mama. Aka. Mke wangu. Sasa chukua hizi zako na hizi mpe yeye. Lakini kitu kimoja ninachokuomba, unasikia ba? Kaa naye, useme naye, umwambie hili limalize.
Mume wangu, si hatutaki pesa tukauza utu wetu. Hili neno lipeleke polisi.
Polisi hayo sehemu na fedha hayo, mke wangu.
Ehe.
Jaji atatambua kama mwanangu Amwinyi kambakwa. Polisi watatambua, mpaka askari kuruti atatambua. Kesho tu asubuhi utasikia kwenye habari za mawio. Kwa habari zinazotufikia kwenye mawio, mwanangu Amwinyi kambakwa. Hii sio fedha hapa. Mke wangu, eh? Hapa mtaani tutaishi vipi sie? Eh? Nakuuliza, tutaishi vipi? Akitokea mume kuja kumposha mwenetu, majirani watasema, ah, mwanangu anze mwenye alibakwa yule. Sio ishakuwa kisirani hicho.
Mume wangu hata kama.
Hata kama nini?
Lakini
Licha ya kuwa ni msanii ambaye alikubali matukio yote, lakini alikuwa na ubora wa aina yake. Ukizingatia kwenye tasnia hii ya maigizo, ni mama ambaye alikuwa mstari wa mbele kusema ukweli.
Kutokana na kufahamika kwa msanii Bikidecha na kuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii mbalimbali, amefanya wasanii wenzake wa kike, licha ya changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wasanii wa kike, kuweza kuwapa moyo wa kuendeleza sanaa zao, kama ambavyo baadhi ya wasanii wakiwa wanamuelezea.
Naitwa Wena Hamadi, ni msanii wa maigizo. Kikweli msiba mwenzetu Bikidecha umeweka pengo kubwa sana, hasa kwa wasanii wanawake. Kwa sababu kubwa ninayosema kama ni pengo kubwa, kwa sababu kama hii zetu sie ni wachache sana kwa kwetu Pemba. Nimefanya naye kazi kwa muda mfupi tu, lakini nilimzoea sana na tulikuwa na upendo wa hali ya juu sana mimi na yeye. Ananipenda, nampenda, ananijali, namjali. Kusema kweli pengo lake halitoweza kufichika.
Ukija kwenda pigana bure.
Nenenda sababu kila siku kikiweka chakula akichukua mkiwe kwa wali mandazi mpaka leo dishi la viazi mimi sikubali.
Ah, usije kwenda. Jamaa wanangu mie wataniua jamaa.
Msanii Bikidecha ambaye alipata umaarufu mkubwa kutokana na lafuzi anazotumia na misemo pamoja na burudani mbalimbali ikiwemo ngoma maarufu ya Msewe kutoka kijijini kwao Kambeni Kichokochwe, zilimfanya aweze kutembea maeneo mbalimbali ya visiwani na Tanzania bara kucheza katika maigizo ya wazi pamoja na kucheza ngoma katika matamasha mbalimbali ikiwemo sherehe za mapinduzi ya Zanzibar.
Kidecha nilicheza naye kipindi kifupi tu, lakini nilikuwa nimemzoea sababu ni mtu mcheshi, yuko serious. Anachokizungumza kama ni cha masihara kinakuwa cha masihara, akimaliza pale kashamaliza. Hata kuzibika pengo haliwezi kuzibika, kwa sababu hata hivi mwezi wa Mrisho nafasi yake mimi niliicheza. Kuna mchezo wa nyumba moja ambao ulichezwa ni wa Ramadhani, nikatakiwa nafasi yake niicheze, lakini kwa kweli siwezi kucheza nafasi ya Bikidecha.
Kuna kila sababu kwa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar sasa kuona namna bora pale ambapo wasanii hawa wanakuwepo kuweza kuweka katika hali nzuri, ambapo kutokea kwa vifo vyao kutaweza kuleta faida kwa vizazi vyao kuvuna matunda ya juhudi za wazazi wao. Msanii Timi Ali Kombo maarufu Bikidecha, ambaye kwa sasa hatunaye tena, ameacha watoto 9 pamoja na wajukuu. Jicho Letu TV linawapa pole wadau mbalimbali wa tasnia ya filamu pamoja na kundi la Jufe Film Company ambalo lilikuwa karibu na msanii huyo.
Ukija kwenda huko, ukija kwenda pigana bure.
Nenenda sababu kila siku kikiweka chakula kichukua mkiwekwa wali mandazi mpaka leo dishi la viazi mimi sikubali.
Ah, usije kwenda. Jamaa wanangu mie wataniua jamaa. Watu wapo watoto mie napo mangua ngua. Wataniua mie wanangu.